Morning, morning guys, morning. Nimetoka kwenye mazoezi, mtindo bora kama kawaida. Tunza afya yako, afya yako ikutunze. Afya ndio mtaji namba moja, afya ndio mtaji mkubwa kabisa, afya ndio kila kitu. Once umelose afya yako, you lose everything. Okay? Haya, jana kuna mtu aliniomba ushauri kwamba anahitaji matunzo ya watoto, ameachana na baba watoto wake, kwa hiyo hataki kulea mtoto. Jamani, hicho kitu kwani ni kigeni kwa wanawake? Kama kuna wanaume wanalea watoto ambao wameshaachana na wanawake waliozaa nao, labda ni 1% au kama wapo, lakini pengine hawapo, labda mniambie kwenye comment kama kuna mwanaume ambaye bila kukabwa shati, bila kupelekwa ustawi, bila kuburuzwa mahakamani, bila kupelekwa dawati la jinsia, ye mwenyewe kwa utashi wake anajua kwamba pale kuna watoto wangu na wale ni watoto wangu, niko tayari kuwatunza no matter what. Mimi ni baba yao, hakuna yani, mimi ni baba yao, nitabaki kuwa baba yao hata iweje, hata kama watakuwa na baba wa kufikia wherever, lakini mimi ni baba yao. Yani kama kuna wanaume wa hivyo, basi 1% haifiki. Wanaume wengi wengine, kundi kubwa kubwa, sio kubwa sana, ni wale ambao wanatoa yani wanatoa basi tu ili mradi asionekane kwamba ametelekeza watoto. Yani wale kwamba akishaburuzwa mahakamani, ustawi wa jamii, dawati la jinsia, anasema tatoa 100,000 kwa mwezi, ya, kukukomoa tu, kwa sababu anajua 100,000 na 100,000 it's nothing. Na kuna wale wanawaahidi hata hizo 100,000 hawatoagi. Maana wangu alisema atatoa laki, huu ni mwaka wangapi sijui, sijawahi kuona hiyo laki. Like seriously, laki mtoto, matunzo ya mtoto unasema unatoa laki. So anafanya hivyo kukukomoa, yeah? Then kuna wale ambao hawana habari kabisa, yaani yeye haijalishi ana uwezo kiasi gani, alimradi ameshaachana na wewe uliyezaa naye, shughuli imeishia hapo. Hao ndio wengi, yani hao ndio Mungu wangu, hao ndio sijui nisemeje, labda hao ndio 80%. Maana ile 1% ni wale wanaume wenye hofu ya Mungu, wanaomjua Mungu, ambao wanasema hiki ni kiumbe changu, huyu ni mtoto wangu, lazima nimhudumie. Haijalishi nimegombana na mama yao, siko naye, tumeachana, ameolewa na mwanaume mwingine, no problem. Mimi hao ni watoto wangu bado, na lazima wajue mimi ni baba yao, nawajibika kwao, nawahudumia, nawaona, wanakuja, nawasalimia, na yani wana interact, wanajua huyu ni baba yetu, yani anafanya wajibu wake kama baba, right? Hiyo ni 1%. Labda 5% ni wape wale ambao wanatoa tu yani wanatoa tu basi tu, yani kwamba yani hatoi kwamba kweli anataka kulea wale watoto, ila tu kutoa lawama, asionekane kwamba mtu fulani hatunzi watoto wake. Kwa anatoa kidogo ili kujisafisha anyway, anatoaga. Alafu kuna wale wanawaahidi nitatoa alafu hamna kitu, bila bila. Huu ni mwaka wa 5, kila alichoahidi mwenyewe mahakamani hajawahi kutoa, na wala uulizi. Kukutana na watu kama sisi, wala tufuatilii, wala tuulizi, wala hatuna habari, kwa sababu baba anayejitambua anapaswa yeye mwenyewe kujua hawa ni watoto wangu, wahudumie. Mimi naanza kufuatana na wewe kukumbusha majukumu ya mtoto ambaye umemtoa kwenye viuno vyako. Are you serious? Are you crazy? Eh? Alafu ni mwanaume ambaye anyway. Mwanaume ambaye unataka kuongoza watu, watoto wako uliowatoa viunoni kwako wawili tu. Unataka kuongoza. Yeah, you guys, you are playing. Nyinyi mnafanya mchezo. Tuseme tu sio kuongoza, ni dili yani. Tunatafuta madili ya kupiga hela, lakini sio kwamba tunataka kuongoza watu, kwa sababu the real leader lazima aongoze kwanza nyumbani kwake, aongoze watoto wake kwanza. Halafu sasa kuna hawa ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini the fact kwamba mmeachana, mmetofautiana, hamjaweza kuendelea na mahusiano yenu, Ye habari ya kusikia kwamba anataka kulea watoto wake haipo, never. Tena they are proud kuja public na kusema, "You know what, mi siwezi kuhudumia watoto ambao mama yao siko nao." Hiyo level ya stupidity, yani ya upumbavu na ujinga walionao walio wengi, kwamba kwa sababu ameachana na wewe, yani yeye masuala ya watoto hataki kusikia, yeah. Hivyo yani ni zaidi ya ushetani, ni zaidi ya ushetani. Sasa hilo ndio kundi kubwa, hao naweza kusema ni kama 80%. Hizo 20 ndio wanagawana ile pasenti 1 ya wale wanaume wa ukweli kabisa, kweli kabisa, and they are real fathers, 1%. Sidhani kama 2% inafika, labda mniambie kwenye comment. Lakini hiyo inayobaki wanagawana hao wale ambao wanajitolea tu kutoa lawama. Kwa hiyo atakupa kihela kidogo, ili mradi ajisafishe kwamba anatoaga matunzo ya watoto, lakini they are not real, yani kutoa ile kwamba they are proud kuwalea watoto wao. No, wanatoa kujisafisha. Alafu kuna wale wanaokomoa, yani kwamba wanajisafisha tu kwenye hivyo vyombo vya sheria, mi nitatoa kiasi fulani, alafu yani mwaka wa 10 hajaitoa hata sumni. Hao nao wapo. Alafu kuna wale ambao hatoi chochote, yani haijalishi yeye hatoi kwa sababu sio kwa sababu hana, yani kwa sababu hataki kutoa, kwa sababu mlishaachana. Kwa hiyo kama mliachana, manake na hao watoto walirudi tumboni kwa mama yao, wakarudi kwenye mbegu za mwanaume, yani kwamba hawa exist. Huo ni upumbavu na ujinga wa wanaume wengi. So solution, women, I'm telling you the truth, mnakaaga mnajisifu ujinga. Hizi sheria tulizowekewa, tulizotengenezewa za mila na tamaduni, mwanamke unaamini utajiri uko kwa mwanaume, unaamini maisha yako yako kwa mwanaume. That will never work. Huyo mwanaume anakupenda siku za mwanzo tu, anapokutongoza atakuentertain, atakufanyia vitu vingi vizuri, but I'm telling you, itakuja siku ndio kama hivyo, amekuacha na watoto wako, hataki kuwajua, anakukomoa, anataka kukuona umechakaa, anataka kukuona umechoka, anataka kukuona una frustration, anataka kukuona unahangaika kutoka dawati hili kwenda dawati hili, ustawi huu kwenda ustawi huu, yani your focus yako yote ya maisha iko distracted na yeye vile anavyo, na yeye ndo ana enjoy, anakaa pale anasema, "Hey, mmemwona amechoka, amechakaa." Yani hivyo ndivyo akikuona unaendelea na maisha yako anakasirika sana, hawapendi. So solution iko kwenye mfumo wa neno la Mungu, kwa sababu Mungu wetu alitubariki wote. Kwenye kitabu cha Mwanzo, kauli ya kwanza Mungu anatamka, kwanza aliwabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, kuijaza nchi, kuitiisha na kutawala. Huo ni mfumo wa biashara. Zaeni, sio kuzaa watoto. Before watoto lazima ujijenge kiuchumi. Hawa wanaume tunawataka wawe mwanaume mwenye hela, maanake ameshajijenga. Wewe kwa nini kujijenga? Wewe kwa nini usijiandae, eh? Kwa nini wewe usijiandae for anything? Kwa sababu huyu mwanaume ndio kama hivi anaweza kukuacha, yuko hapa hapa anakuacha, anaenda kuoa mwanamke mwingine na anakuachia mzigo wa watoto na hataki kuhudumia. Sheria zetu ndio kama hivyo, akiitwa anaweza asije na bado asifanyiwe chochote, anaweza akaja akasema mimi sina hela. Nchi yetu bado mifumo hii haiwezi kuwamonita watu wenye wana kipato gani. Akisema hana, manake hana. Anachokisema mahakamani ndicho kinachosikilizwa. Mimi wa kwangu aliulizwa, kwa hiyo unaweza kutoa shilingi ngapi kwa mwezi? Oh, 100,000. Unasema 100,000. Like seriously? Wakati tunakaa wote watoto hao walikuwa wanatumia kiasi gani? Leo hii unasema 100,000? Au kwa sababu unataka kukomoa? Anyway, hata hiyo laki haijawahi kutolewa anyway. Lakini ukiwa ni mwanamke ambaye unajitambua, una uwezo wa kujijenga kiuchumi, una uwezo wa kujitafuta, unaachana na hiyo stress, kwa sababu I'm telling you, hakuna stress kubwa sana kama hiyo ya kutegemea binadamu ambaye unataka yeye atoe matunzo na asitoe. Hakuna stress kama hiyo.